Rais William Ruto ni miongoni mwa viongozi duniani ambao wametuma risala zao za rambirambi kufuatia kifo cha Rais wa Iran Ebrahim Raisi. Katika ujumbe wake, Rais William Ruto amemtaja Raisi kama kiongozi mwenye ushujaa na aliyejituma ambaye alijitahidi kuinua hadhi ya taifa la Iran katika rubaa za kimataifa. Kiongozi huyo wa taifa ameonyesha kuwa Kenya na Iran zina uhusiano thabiti ilivyodhihirika wakati rais alichagua Kenya kuwa mahali pake pa kwanza katika ziara yake ya kwanza kabisa barani Afrika kama rais. Kifo cha rais wa Iran katika ajali ya helikopta kilithibitishwa katika taarifa ya serikali mapema siku ya Jumatatu, yani leo asubuhi. Innocent Ogaro na taarifa zaidi.
Ni taarifa ya hivi karibuni kutoka eneo la ajali ya helikopta iliyosababisha kifo cha rais wa Iran Ebrahim Raisi. Waliofariki kwenye ajali hiyo ni pamoja na waziri wa masuala ya nje Hussein Amir Abdollahian, gavana wa Azerbaijan Mashariki Malek Rahmati na imamu wa sala ya Ijumaa katika eneo hilo Mohamed Ali Al-Heshim. Raisi alikufa baada ya kukutana na mwenzake wa Azerbaijan eneo la Ilham Jumapili asubuhi kwa ajili ya kufungua bwawa kwenye mto Aras karibu na mji wa Khodafarin ambao upo mpakani mwa Iran na Azerbaijan. Inaarifiwa helikopta ilianguka walipokuwa wakirejea Tehran kutokana na ukungu mzito. Raisi ambaye ni mwanasiasa tajika na mwenye msimamo wa kidini aligombea urais kwa mara ya kwanza mwaka 2017 lakini hakufaulu. Hatimaye alichaguliwa mwaka 2021 hadi kifo chake. Alionekana kama mrithi wa kawaida wa kiongozi mkuu Ali Khamenei, mamlaka ya juu zaidi Iran. Julai mwaka jana, Rais William Ruto alimkaribisha mwenzake wa Iran Raisi alipoanza ziara yake Afrika, ziara iliyolenga kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na biashara na mataifa ya Afrika.
The trade volumes between our two countries have been on a steady upward trajectory.
Declare our readiness to share our experience with Kenya and it's the dear people of Kenya. We have a wealth of experience in the field of economy and science and technology.
Rais William Ruto alikuwa miongoni mwa Wakenya wa hadhi ya juu walioomboleza na watu wa Iran, akimkumbuka rais kama kiongozi shupavu na mtumishi wa umma aliyejizatiti kazini. Waziri Mkuu Musalia Mudavadi alimkumbuka marehemu waziri wa mambo ya nje kwa kujituma kwake katika maslahi ya raia wa Iran. Mohamed Mokhber, makamu wa kwanza wa rais wa Iran, ameteuliwa kuwa kaimu rais kulingana na vyombo vya habari vya taifa nchini humo, na anahitajika kuhakikisha kumefanyika uchaguzi wa kumchagua rais mpya ndani ya siku 50. Innocent Ogaro, KTN News.
Kwingineko, wito umetolewa kwa